Itabidi nizunguka, mara zunguka hivi kuna mlango mwingine. Na yenyewe mlango sasa nafika pale tu.
Mm.
Nafika kwenye huo mlango mwingine na mlango unafunguka wenyewe.
Na sauti nayo inakuongelesha.
Na sauti karibu bwana, umefika hapa. Hapa sasa kumjibu na ndio nimefika mzee, lakini sasa nashindwa kuingia ndani.
Mm.
Sasa nashindwa ile kumwambia mtu ya kiume.
Sauti ilikuwa ni ya kike ya kiume? Mm.
Mwambia sasa nikia nikitaka kuingia tena kwenye mlango naona na siwezi kuingia.
Mm.
Sasa nikasimama, itabidi tu nisimame. Niliposimama sasa maana nasikia kitu tu nyuma yangu, yani nyuma yangu mimi. Niliposimama naangalia mbele nyuma. Sasa nageuka hivi na nakutana na huyo mzee. Yaani huyo mzee mwenyewe kwanza kwa mtu mwingine wa kawaida huwezi kumwangalia mara mbili na unaweza ukakimbia. Yaani alipotokea kwanza ana nywele ndefu sana. Nywele zimeziba huku, zimeziba kila, yani kichwa kizima. Hauwezi kumuona macho.
Nywele ni nyingi kiasi kwamba zimeshuka mpaka zimemziba uso.
Nywele ni nyingi yani zimeshuka. Alafu kavaa makaniki nyeusi yani juu mpaka chini, na ilizi kavaa hapa nyekundu.
Mm. Mm.
Kashika kifimbo chake.
Mm.
Sasa nikanamwangalia huyu mzee. Sasa itabidi nianze kumuogopa kama narudi nyuma.
Mm.
Niambia usiogope kijana, usiogope.
Mm.
Hapa umefika kijana.
Mm.
Yaani kijana, yaani wewe una nguvu ndogo sana.
Anakwambia wewe.
Yaani una nguvu ndogo sana. Umeshindwa ni hata kuingia hapo kwenye mlango. Yaani una nguvu za kichawi lakini ndogo, unashindwa kufanya chochote.
Alikujua kama wewe ni mchawi pia.
Akasema sasa mzee kidogo niambie, sasa mzee, yaani kijana una nguvu ndogo sana.
Mm.
Na msingi nifuate. Yaani nikufuate sasa, unajua nikawa nashikwa na uoga, lazima mtu ushikwe na pressure. Kwamba ninakoenda ananiambia nimfuate, afu mtu mwenyewe simfahamu, japo nimeelekezwa nije lakini simjui.
Mm.
Sasa nikashikwa tu imani ile kwa sababu mimi nina shida fulani na nataka nifanye kitu fulani.
Mm.
Basi kanamfuata mzee, naenda naye, akanizungusha nyuma kule, tukaingia mle ndani.
Mm.
Kwanza kuingia mle ndani unakuta vichwa vya wanyama.
Mm.
Unaona sababu cha kushangaa nikakuta kichwa hadi cha binadamu, yani kama yani kichwa kabisa cha binadamu.
Kikiwa kina nyama nyama au fuvu.
Fuvu lile, yani fuvu kabisa yani. Alafu juu yani ofisini kwake humo.
Sasa humo ndo ofisini kwake humo sasa. Au ni ndani kwake anapolala.
Yani ndio ofisini kwake humo humo, ndo ndani humo humo.
Mm.
Yeye anakaa hapo hapo anakuambia mimi naishi hapa hapa.
Hana mke, watoto, familia.
Yaani hamna mtu yoyote, yuko peke yake.
Mm.
Yeye anakuambia umeona wale, yani wale pale ndo vijana wangu waliokuja kukuchukua.
Mm.
Kwa hiyo usiogope. Sasa nikaingia mle ndani, akaniambia mimi najua unachokitaka.
Mm.
Nataka moja, nataka uwe na nguvu. Najua una nguvu ndogo sana kichawi.
Yaani yeye mzee akaanza kukwambia wewe kila kitu yeye alijua kutokana na uwezo wake.
Akaniambia sasa natakiwa kijana.
Yaani hapo hujamwambia kitu chochote.
Sikumwambia chochote. Nikamwambia sasa mzee, kwani umejuaje?
Mm.
Akaniambia toka nafunga safari yako mimi nishakutambua.
Mm. Mm.
Yaani mimi wachawi wengi ambao wote Afrika Mashariki si wapi wote nawajua. Na wengi na ambao wanakuja hapa wanataka kuongeza nguvu, si nini, wanataka hiki na hiki, wafanye hiki, wanataka misaada gani.
Mm. Mm.
Mimi najua kwa mtu yote ambaye anakuja afu najua anakuja karibia kwenye hema yangu lazima nikutambue kwa kila kitu. Nikamwambia mzee sawa.
Mm.
Lakini sasa mzee, mimi kama kweli unajua shida yangu unaweza kunisaidiaje?
Mm.
Akaniambia basi kijana, natakiwa utulie, tulia kwanza, natakiwa sasa hivi hapa kuna chumba maalum nikupeleke ambacho ukae kama wiki.
Mm. Mm.
Alafu nikufanyie dawa ambao chochote ambacho unaweza ukakifanya akikuzuru.
Mm.
Nikamwambia mzee itawezekana? Akaniambia itawezekana. Hapa umefika.
Mm.
Kweli ilipofika mida usiku ndio sasa kama nilivyokuambia kwamba pale nilikuta vibanda vingapi? Vitatu. Nyumba kubwa, banda hapa kibanda kidogo na kingine kidogo.
Mm.
Ndio akanipeleka kibanda kimoja cha kushoto.
Mm. Mm.
Nikaingia. Akaniponipeleka mle nikakuta tu yani kuna dude yani limekaa kama sanduku, sasa sanduku yani limekaa juu.
Mm.
Lipo juu kabisa.
Hilo sanduku ni ndo sehemu wanatakiwa ulale.
Yani sehemu yani imekaa flat kabisa hivi. Kwa nimelala nimenyosha miguu, nilivua shati hii.
Ni la chuma hilo sanduku la au la mbao?
La mbao tu. Yaani la mbao limetengenezwa. Alafu chini hapa kuna kitu kama kimekaa kirefu tu kama mlingoti mmoja, afu ile limekaa juu pale limepigiliwa fresh limetengenezwa.
Lile limekaa kama nguzo hicho kitu cha chini.
Kalala juu pale, nikavua nguo za juu, nikabaki na hii, nikavua chini, nikabaki kama na boxer.
Mm.
Nimelala. Na kulala sio yani unalala si mara ujigeuze mara yani anakulaza unaangalia juu tu. Hamna kugeuka.
Ndio yeye alivyokuambia ama?
Yani hamna kugeuka ama kufanyaje, yani unalala hivyo hivyo.
Mimi nafikiri ni padogo kiasi kwamba huwezi kugeuka hivi, ila yeye ndo alikwambia ukilala unalala staili moja.
Ukilala umelala unanyosha mikono hivi, unanyosha mikono hivyo hivyo. Sasa mimi itabidi tu nifuate anachokisema, nikalala. Nenda niko mwenyewe ndani. Nilala pale, kapita siku ya kwanza, kapita siku ya pili.
Yaani siku zote, siku ya kwanza na siku ya pili zote umelala tu bila kuamka.
Yaani siamshwi, yani unajua kama mtu amekupiga usingizi.
Sasa vipi kuhusu chakula?
Nasema chakula yani ikaja
Maana kukaa siku mbili bila kula.
kuna siku ya kwanza ambayo nimelala, ya pili yule mzee siku ikifika saa 8 yani ananichukua, yani pale panabaki kama kivuli tu, mwili yani mwili wote unachukuliwa hapo panabaki kama kivuli. Naenda sehemu hizo ambazo wenyewe ndo wanatoa kafara, ndo tunaenda huko tunakula, yani kwenye msitu, afu kuna mti mkubwa. Unaona?
Mlikuwa mnakula chakula gani?
Zile zile tu, hamna chakula kingine zaidi ya nyama za watu basi. Na mzee ndo chakula chake
Kwa hiyo tangia ufike hapo chakula chako kilikuwa ni nyama za watu.
ni nyama za watu tu.
Kwa hiyo siku ya kwanza ulikula nyama za watu, na hiyo siku ya pili
Ya pili mpaka wiki inaisha, wiki nzima chakula nyama, hamna chakula kula chakula kingine.
wiki nzima chakula ni nyama tu za watu.
Anakwambia ni hapo ndo nakufanya uwe jasiri, na hapo nitapata nguvu, na bado nitakufanyia dawa nyingine ambayo izidi kuwa na nguvu.
Hapo dawa hamjaanza,
Bado
ndio mpo kwenye hatua za awali.
upo kwenye hatua hapo. Naenda sasa hivyo pita wiki, nikaamka pale kama nilivyo vile vile, sikuvaa nguo sikufanyaje.
Wa vipi, mbona ubonyezi? Naona dakika 20 zimefika. Ushabonyeza?
Unaona? Sasa nikaa, akaniambiaje twende hivi sehemu, tukaenda porini, tukawa tunazunguka, anachuma dawa zake za miti. Mimi nikawa kama kijakazi wake fulani. Nashika, twende huku twende. Naenda hivyo hivyo nazunguka naye, narudi naye pale nyumbani, tengeneza tengeneza vidawa vidawa vingine. Sasa akaniambia natakiwa wewe kuna sehemu uende. Umeona hii njia Yaani pita moja kwa moja. Nenda, yaani hivyo hivyo ulivyo. Nenda. Nikamwambia sasa mzee mimi nitafikaje? Wewe nimekwambia nenda na usigeuke nyuma. Nikamwambia mzee, mbona kama swala ni gumu sana nitawezaje? Akaniambia utaweza. Wewe utaweza. Wewe nenda. Nikaa nanyosha ile barabara. Nikaa naenda. Nimeenda saa mbele. Nikakuta tena wale wale ambao nimekutana nao mara kwanza. Nikakuta pale akaniambia twende twende huku twende tufuate. Kuwafuata sasa nikakuta kuna yani kama miti mikubwa ile inaitwa si mibuyu. Mibuyu. Sasa mbuyu wenyewe kama umepasuka katikati hivi. Kuna uwazi pale katikati, kuna uwazi. Sasa tumesimama pale, yani kitu kilichotokea pale mwenyewe kwanza sikuamini mpaka niliogopa.
Kitu gani hicho?
Unaona? Tokea pale. Yaani tokea mtu ambaye yani hata ukisema dunia nzima uzunguke huwezi kumuona.
Ikoje?
Yaani mtu ambaye yani seme wanasema mtu mwenye miraba minne. Yaani ajimwili ambao alieleweki. Kwanza sura anatisha. Sasa nikaa najiuliza huyu mtu anafuata nini hapa? Kaniambia usiogope. Wewe tulia hivyo hivyo usiogope wala nini.
Wale watu ambao walikusindikiza walikuacha tena pale wakawa wameondoka.
Sasa hapo ndo akaniambia kwanza usiogope. Yaani hapa nataka ukae hapo usiogope au usimuogope. Nikamwambia simuogope. Sasa nikikaa hivi nikaangalia huku nageuka siwaoni. Sasa itabidi nianze kuogopa, nianze kurudi nyuma. Sasa ninavyorudi nyuma lile naona linanifuata. Sasa ningeangalia nikawa sieleweki sana maumbile tofauti tofauti. Na utakuta sometimes ukimwangalia sana kwa mwanamke, ukimwangalia sana kwa mwanaume, ukimwangalia sana kwa mtoto. Sasa nikimwangalia huyu, mbona nashindwa kumuelewa. Afu na hapa niko peke yangu. Sasa hivi kuja kakaa sawa hivi, ndio likawa lijitu sasa ambao yani halieleweki. Afu ni mrefu kupita kiasi. Jitu hilo. Mimi ndio nianze sasa nikae kimya.
Nataka kufahamu kuhusiana na wale ambao walikusindikiza, wale wawili ambao huwa wanabadilika badilika na wanayeyuka yeyuka. Walivyokufikisha katika hilo lijitu, wao walibaki pale mkawa watatu ama wao pia walikuacha pia sehemu hiyo?
Waliniacha.
Yaani waliniacha pale wakaondoka. Yaani walipotea.
Ah. Mm.
Yaani kama walichokifanya kule wameleta pale wakapotea, ndio walichokifanya pale.
Mm. Mm.
Sasa nikaa sasa yule naye anaanza kuniambia, sasa yule anaongea sauti.
Mm.
Yaani anaongea sauti ya kiume, ya kike, yaani zote zinatokea.
Hapo sehemu ambapo ilipo hilo jitu pakoje? Ni porini, kwenye nyumba?
Yaani ni pori. Katikati ya pori kuna mti mkubwa ambao ile mibuyu mkubwa ambao yani umekatika katikati.
Mm.
Sasa ile jitu ndo limetokea pale.
Mm.
Yaani pori imezunguka kati, yaani pori kubwa afu ule mti upo katikati ni mkubwa. Yaani unene yani ni mkubwa yani. Afu limechanika katikati pale.
Mhm.
Sasa nikakaa pale.
Mm.
Nilipokaa likaja linaongea.
Mm.
Karibu bwana, usiogope.
Mm.
Maana anaongea sauti ya kike, karibu bwana. Sasa nikaa nashindwa, lijitu yani ni likubwa linene, yani kusema hata mwili mnene, yani mkono tuseme hata yani siwezi nikaongelea uko vipi, ni mkono mkubwa.
Yaani jitu likubwa, mwili wake ukoje? Mwili wake? Mm.
Yaani na mwili
Ni kama wale watu wanaonyanyua watunisha misuli wale.
yani hata wale nahisi ni yani wako nyuma zaidi.
Mm.
Yaani jitu ambalo yani halieleweki nyama zake ziko vipi.
Unju binyunuki.
Sasa nikaa najiuliza huyu mtu yuko vipi?
Mm.
Na yani simuelewi.
Mm.
Lakini ananiambia umekuja hapa na kwa utulie.
Mm.
Sasa dakika nimekaa hivi dakika mbili tatu haijapita hata saa.
Mm.
Naona lile ana nguo hata moja, yani nguo alizovaa alikuwa amejifunga kani kinyeusi yani chini huku yuko wazi.
Mm. Mm.
Sasa nikaa namwangalia nasema huyu vipi kwani anafanya hivi? Sasa hivyo nguo hana, sasa nikiangalia huku yupo kama demu, yani kama mwanamke ukimwangalia. Sasa kama kike nikamwangalia.
Maumbile yake ni ya kike.
Sasa huyu vipi mbona huku nikimwangalia huku kama ana sura ya kiume afu sasa nikaa namshangaa. Nikasema kaka, sasa mimi sijakaa sawa. Na mimi nakuta yani mimi sijavua nguo sijafanya, lakini nakuta mwenyewe niko mtupu.
Na nguo zikawa zimepotea ghafla.
Sasa nikashangaa huku mazingira gani haya?
Mm.
Sasa huku nimekuja huku nishapotea huku.
Mm.
Ananiambia usiogope, usiogope. Nikamwambia sawa, nikakaa. Sasa nikaona nimekaa, nikaona hali ya hewa kama inaanza kuchange. Yaani kuchange yule sasa akabadilika kawa sawa kike sasa kabisa, ni wa kike kabisa sasa.
Mm.
Sasa naona ananifuata sasa mimi na mimi narudi nyuma. Nikamwambia usiogope bwana, usiogope.
Mm. Mm.
Wewe umekuja kutibiwa, usiogope.
Mm.
Nikamwambia mimi siwezi kuogopa. Lakini sasa nashindwa kuelewa.
Mm.
Usiogope.
Mm.
Njoo, sogea. Nikamwambia hapa sasa hapa. Kana naongea mwenyewe, hivi sasa itakuwaje? Hata kama nikisema nikimbie siwezi kufika.
Mm.
Huku ni mbali. Nikuja nikasema basi, nikasogea mpaka pale niliposogea. Kamwisho yani kama mtu ambaye yupo na mtu wake tuseme karibu labda mpenzi wake, vitu ambavyo alikuwa ananifanyia. Umeona? Kaanza kunishika, kunishika, ananishika shika. Umeona? Mara akaanza kulamba sehemu za siri, lamba lamba. Sasa nikawa namwangalia yani analamba sehemu za siri, mara labda mwili.
Anakulamba sehemu zako wewe za siri. Wakati huo bado lina mwili lile likubwa la kimaajabu, hapo amebadilika.
Hapo sasa kaka mwanamke.
Ah, mwili ule umetoka umeisha.
Kaka mwanamke akaanza kunilamba.
Muonekano wake ni ukoje? Yani ni wewe mwanamke ni mzuri au tu ni mwanamke tu?
Yaani unajua sehemu kwa sehemu za ajabu, alikuwa ni mwanamke mzuri ambaye huwezi kumuona. Yaani hata kama sehemu za kawaida huwezi kumfananisha mwanamke gani.
Mm.
Lakini alikuwa ni mwanamke mzuri.
Yaani alikuwa ni mzuri sana.
Alikuwa ni mweupe.
Mm.
Sasa akanilamba mwili mzima, kalamba mwili mzima.
Wewe sasa wakati anakulamba sehemu zako za siri hapo, ulikuwa unapata hisia za kawaida kama uko na mwanamke wako ama tu alikuwa tu anafanya yeye?
Yaani hapo kwa sababu nilikuwa na uoga, alafu nilikuwa yani na pressure. Yaani nilikuwa naogopa.
Mm. Mm.
Hata hisia nilikuwa sina.
Mm.
Hata hisia nilikuwa sina. Sasa nimekaa kaendelea mara yani ghafla tu.
Mm.
Yaani nikamwagiwa unga kama unga unga mwili mzima.
Mm. Yeye ndo alikumwagia.
Mwagiwa mwili mzima. Nikamwagia mwili mzima. Ghafla mimi nikaanza mwili kaanza kusisimka, akaanza tena akaanza masuala yake kunishika mara labda mwili mzima. Na mimi sasa hisia pale ndo zikaanza kunijia. Sasa zikaanza kunijia pale.
Mm.
Ile nakuja kushtuka nimerudi kwa mzee.
Hakuna kitu kiliendelea hapo.
Hapo hamna tena kitu nikuja.
Yaani hujafanya naye kitu chochote.
Yaani sikufanya chochote. Nikuja kushtuka nipo kwa mzee.
Ilikuwa ni ndoto.
Sasa sikuelewa, yani ile pale sikuwa sio ndoto kwa sababu ilikuwa ni live, kwa sababu yeye aliniita na akaniambia 1 2 3 nataka uende huku na hivi. Sasa nikajikuta tena nipo kwa mzee na mzee anakuja kuniamsha pale nilipolala.
Kwenye kile kibanda.
Kwenye kile kibanda. Sasa nikaa nashangaa. Sasa ile ilikuwa ni ndoto au ilikuwa ni live? Kwa sababu wakati alikuwa ameniamsha yeye mwenyewe na mimi mwenyewe najijua nipo kabisa hapa nimeamshwa, sipo kwenye ndoto, sipo usingizini. Sasa nikaa nashangaa. Chukulia. Lakini mzee akaniambia usiogope. Kaenda pale na akaja akanifanyia dawa zake pale. Nifanyia tena dawa, akanigea ilizi. Umeona? Akanigea ilizi, akanigea na kibuyu kimoja yani chenyewe kimechorwa maandishi, alafu cheusi, alafu kimefungwa fungwa mkaniki nyekundu na ilizi pale na mashanga na nili cheni cheni zile za kama za ilizi. Sasa nikasema mzee hivi, akaniambia hii kazi yake umeiona hii, inatakiwa ukaende kwa hifadhi ukaiweke sehemu ambayo unakaa na asione mtu. Umeona? Yaani kama unaenda kufanya kitu unatakiwa kwanza uongee na hii. Umeona? Na hii hapa naokupa ilizi, hii inatakiwa.
Haukumwelezea babu kama kule walipokuambia uende, labda ulikutana na mtu wa ajabu hivyo, mara mwanamke mara mwanaume, akawa anakufanyia vitu kama hivyo, anakulamba zile za siri na nini na nini.
Yeye
Haukumwelezea au yeye alijua?
yani yeye alikuwa anajua, alisema kwamba ile ni tiba. Yaani kwenda kule ni tiba ambayo wewe ndo nilichokuwa nataka nikufanyie.
Ah, kumbe ni tiba. Sasa tiba gani hiyo mpaka mzee unalambwa sehemu za siri?
Akaniambia ile ni tiba. Sasa mimi sikumuelewa. Nikamwambia sasa mzee kwa ile tukio ambalo amefanya, akaniambia kuna swala pale umeliona ambao umemwagiwa unga. Nikamwambia eh. Sasa ile ni tiba. Nikamwambia sasa sikutaka kudadisi sana. Nikaendelea na mambo yangu. Mzee basi akaniambia sawa. Akanigea vile vitu. Sasa akaniambia umeona hii ilizi? Akaniambia ishike. Nikaichukua ile ilizi, kuchukua ile ilizi niliposhika nilipotoa hivi sikuiona mkononi.
Yaani baada ya kuishika hivi ukafumba hivi mkono.
Nikafumua nikafanya hivi. Nilipotoa sikuiona mkononi.
Ina maana ilienda wapi?
Sasa ndo nikamuuliza, nikamwambia mzee, mbona ile kitu ulionipa sioni? Akaniambia usitoe hiyo kitu unao wewe mwenyewe mwilini kwako.
Yaani imekuingia mwilini.
Niambia kitu unao mwenyewe mwilini kwako. Nikamwambia mzee sio kweli, kwa sababu ile umenipa hapa nimeishika sasa hivi. Na kwa nini imetoweka? Nikamwambia usiogope kijana. Hiyo kitu unao mwenyewe mwilini wako. Kitu cha msingi chukua na hii hapa, ufanye 1 2 3 hivi na hivi.
Huo mzee ni noma.
Sasa mzee anaonekana yani mwenyewe nilikuwa simuelewi kwa sababu mzee anaonekana yani ni hatari. Sasa nikamwambia mzee, mimi hapa sasa sina jinsi ya kurudi, narudi vipi na mimi nilikuwa nimekuja nauli ya kuja tu. Akaniambia usijali. Umeona njia uliyotokea. Sasa nataka unyooshe hiyo njia. Nikamwambia mzee, sasa mzee mbona nipa mtihani mkubwa? Akaniambia wewe nenda usigeuke nyuma. Sasa hapo akaanza kuongea sasa kama ukali. Geuke nyuma nenda. Sasa nikashindwa kumuelewa mzee. Sasa kichwa kake na mpaka kinaniuma, naanza kusikia kizunguzungu. Nikasema sasa itakuwaje? Mpaka nikaanza kujuta kwa nini nilikuja. Akaniambia nenda bwana, nenda. Kwenda kule sasa nikakuta wale wale mdada na yule mkaka wale wa mwanzo.
Wale wa mwanzo walikupokea.
Anambia njoo. Kwenda pale kaenda chemba kidogo ambao kanjia kakapiga kona hivi, tumeenda pale nikakuta yani kama jumba sio jumba nini sio, yani haieleweki. Yani kitu cha ovyo ovyo. Nikaenda pale yani ile naingia mule. Yani kumbe wenyewe mimi naingia wenyewe washapotea muda mrefu sana. Yani ile nimeingia kule mimi ndio ilikuwa ndo safari yangu ile. Mimi najikuta nisharudi.
Umerudi Mbeya. Mara kwanza ulienda kwa basi, mara pili umerudi sasa kiuchawi.
Mara pili yani nimerudi kiuchawi.
Yaani hiyo sehemu ulioingia ni kwenye nyumba.
Yani nyumba sio nyumba, yani haieleweki, yani nini, yani kitu yani kama yani kimejengwa fulani.
Lakini
Kiingia mle ndani ni giza tupu. Umeona? Kuingia mle nimejikuta tu.
Yaani baada ya kufungua tule mlango kuingia hivi kukuta ni mazingira mengine, ni ya nyumbani sasa.
Yani nishakuta niko nyumbani. Na nyumbani bwana kudondoshwa mimi ambapo yani ni poli.
Na pori lenyewe nilikuwa nalijua.
Ah, mapoli ya nyumbani yani.
Nyumbani sasa. Sasa ikabidi kufikishwa nyumbani.
Ah, kumbe hawakufikishwa nyumbani moja kwa moja. Yes. Tunaendelea na story leo na tuko bado na kijana hapa. Tuliishia pale ambapo ushatoka kwa babu yule sasa. Umejikuta upo katika poli lile la nyumbani. Yaani baada ya kuingia katika ile sehemu ambayo alikuingiza kama chumba, ukatokea sasa katika maeneo ambayo ni ya huko kijijini kwenu. Ni kipi hapo sasa kiliendelea?
Kilichoendelea hapo, baada ya kutoka kwa yule mzee nikajikuta niko katika pori ya nyumbani.
Mm. Mm.
Nilipodondoka pale nilinyanyuka nikaelekea nyumbani ambapo naishi, tuseme sio nyumbani, yani ni jengo tu ambalo tunaishi mimi na mdogo wangu kwa kujihifadhi.
Mm. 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 Mm.
Na nilipotoka kule kuna masharti ambayo nilikuwa nimepewa na yule mzee.
Mm.
Masharti yenyewe kuna ambayo ilizi ambayo nilikuwa nimeimeza, ambayo niseme ipo ndani ya mwili wangu.
Mm.
Ile ilikuwa kwa matumizi ya kwa ajili tu. Kwa mfano kama nikienda kuiba napotea, inasaidia ni kama kinga.
Mm.
Na sharti lingine ananiambia nikienda kuiba, yaani nikienda sehemu yoyote nikiwa nimefanya tukio la kuiba, basi nikitoka niende sehemu ambayo nikikuta jani la kijani, lisiwe sehemu yoyote ambayo imekauka, yaani limeiva ni la kijani tupu, jani bichi.
Mm. Jani bichi
Kwa nilivyokuwa nikiligusa lile jani,
la mti wowote au la mti fulani?
yaani mtu wowote lakini lile jani la kibichi, nikiligusa basi natoweka, napotea, najikuta niko sehemu nyingine.
Ah, sawa. Mm. Mm.
Na kuna kibuyu ambayo alikuwa amenipa masharti yake na yenyewe nilikuwa nimepewa, yaani natamka kama nilikuwa nataka kwenda sehemu fulani, na natamka kwamba nisikamatwe, niibe, nisijulikane, hata kama nikipita naingia mtu asinijue.
Mm. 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 Mm.
Masharti yake niyo nimepewa.
Mm.
Na tukawa tunaendelea, nikaendelea hivyo hivyo na tabia ya wizi, nikaendelea kufanya.
Mm.
Pia matukio mengi nikaendelea kuyafanya kwa ajili ya ushirikina. Kwa mfano kuua watu, nimeua wengi sana.
Mm. Mm.
Basi nikaendelea kuendelea na kazi zingine za kawaida, huku naendelea kuishi na mdogo wangu vizuri.
Mm.
Lakini sikumshirikisha katika masuala ya kishirikina. Na mdogo wangu alikuwa hajui chochote.
Mm.
Na tulivyokuwa tunaendelea na maisha yetu, mjomba wetu alikuwa ni hata kutufuatilia, hawezi kutufuatilia kwa chochote. Basi tukawa naishi maisha magumu, ninachokipata hicho hicho naridhika nacho na kula na mdogo wangu.
Kwa sasa wewe pale ukawa unafanya matukio hayo ya wizi na kweli ulikuwa unafanikiwa?
Na katika matukio ya wizi kiukweli, kwa upande mwingine nilikuwa nafanikiwa, kwa sababu nilikuwa naiba vitu vya msingi.
Mm.
Yaani kwa mfano naweza nikaenda kuiba ng'ombe. Na nilivyoenda tu kuchukua ule uchawi nikawa naenda kuiba vitu vikubwa.
Mm.
Kiiba ng'ombe naenda kuuza, napata pesa, namsomesha mdogo wangu.
Mm.
Umeona? Nikawa naendelea masuala ya kula nini na mambo mengine. Yaani ilikuwa inanipa faida kidogo kwa upande mwingine. Basi tukawa naendelea na maisha hayo, na mimi nikaendelea kuwa mwizi. Maisha yakawa yanaendelea. Na vitu vingine vya mtaani ambavyo nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo, labda kusambaza maji.